Jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Haleluya. Yesu ni Bwana. Ambia jirani yako Yesu ni wa bien. Ambia jirani yako Mungu ni mwema. Mwambie nimemsalimia katika jina la Yesu. Shalom. Aha. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya umbali huu. Waimbaji, ninaomba Mungu wa mbinguni awabariki katika jina la Yesu Kristo kwa kutuongoza vizuri katika kipindi hiki. Najua sio rahisi, lakini mumewezeshwa na Roho Mtakatifu. Kanisa, Mungu awabariki katika jina la Yesu. Basi chukua Biblia yako, kalamu na kitabu chako. Biblia yako, kalamu na kitabu chako, ili tuweze kutafakari neno la Bwana. Amen, amen. Ninaanza tena na kukumbusha ya kwamba tunahitaji kuona watu na Biblia za Biblia. Amen, amen. Nakumbusha tu kwamba tunahitaji watu wanunue Biblia za Biblia. Amen. Katika kanisa la Acts of Jesus, Mungu ametukanya mara nyingi hata kitu tunatumia Biblia za simu. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, ninaweza nikakuruhusu kwa siku ya leo tu tumia Biblia ya simu. Lakini kama wewe ni mwenyeji, usijaribu, shindwe kabisa katika jina la Yesu. Amen, amen. Alafu itakuwa vizuri tutulie uweponi mwa Bwana, tunyenyekee tunapotafakari neno la Bwana. Amen, amen. Tuwe na desturi ya kuandika. Mara nyingi sisi hapa huwa tunafundisha. Naona Biblia za simu, matokeo yake kisha watu wanafikiria tunaongea mchezo mchezo. Mhubiri sura yake ya 8, Ecclesiastes chapter 8, tutaanza kuanzia mstari wake wa 4. Ukifika pale unasema amen. Ecclesiastes, Mhubiri chapter 8 au 8, tunaanza verse 4 au mstari wa 4, na ukifika pale sema amen, tusome kwa pamoja. Mhubiri, ukitoka Zaburi unafika Mithali, baada ya Mithali Mhubiri. Haleluya. Zaburi kisha Zaburi, Mithali, baada ya Mithali Mhubiri yuko mahali pale. Na mimi ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia huyu wafanya nini? Aishikaye amri hatajua neno baya, na moyo wa mwenye hekima hujua wakati na hukumu. Kwa maana kwa kila shauri kuna wakati na hukumu, kwa sababu mashaka ya mwanadamu yaliyo juu yake ni makubwa, kwa kuwa hajui atakayokuwako. Kwa maana ni nani awezaye kumweleza jinsi atakavyokuwa? Amen. Baba, katika jina lako takatifu ninakushukuru kwa ajili ya muda huu. Asante kwa ajili ya kibali ambacho umenipa niweze kusimama mbele za kanisa lako, niwe chombo utakachokitumia asubuhi ya leo na mchana wa leo kujitwalia utukufu kati ya maisha ya watoto wako. Chunguza moyo wa kila mmoja wetu, wewe mchunguza mioyo, na upate kunena na kila mmoja sawasawa na unavyojua moyo wake. Acha Roho Mtakatifu atawale kipindi hiki chote cha neno, mwanzo hadi mwisho. Timiza kusudi la neno lako katika maisha kila mmoja wetu, katika jina lako takatifu Yesu. Nisinene mimi, wewe unene Roho Mtakatifu. Ninakwenda kusimama kinyume na nguvu zote za giza zinazoweza kuinuka na kutaka kupinga neno lako, na zinyamazisha kwa uweza wa jina la Yesu Kristo na kuzifukuza mbali na ibada katika jina kuu lako Yesu Kristo.
Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimeomba na kuamini. Amen. Haleluya. Amen, amen. Andika hivi. Kichwa cha neno letu au theme inasema hivi: kanuni za ufalme. Kanuni za ufalme. Principles of kingdom. Amen, amen. Kila ufalme una kanuni zake, na yeyote anayetaka kuishi vyema katika ufalme wao wote lazima ajitahidi sana, lazima afanye bidii sana kushika kanuni za ule ufalme. Huyu anaweza kufaidia ule ufalme na ataufurahia ule ufalme. Lakini mtu awaye yote anayetembea kinyume na kanuni za ufalme huona uchungu na mabaya katika ufalme. Utaona ufalme kuwa mbaya, utaona viongozi wa ule ufalme ni makatili, kisa tu zimekushinda kanuni za ufalme kuzishika, ili mradi uweze kufurahia ule ufalme uliomo. Bwana Yesu asifiwe sana. So tuko katika ufalme wa Mungu ambao una kanuni zake, na kanuni zikisha kuwekwa ni jukumu la mtu aliyeingia katika ufalme ule au aliye katika ufalme huu kufuata kanuni za ufalme. Lakini usije ukaanza hatua za kutaka kubadilisha ufalme ulio na mamilioni ya watu na mabilioni ya watu ugeuke na kuanza kuendeshwa sawa sawa na upendaje wewe. Amen, amen. Lakini inapowekwa kanuni ya ufalme wowote, zinawekwa kwa sababu ya walio wengi katika ufalme. Kwa hiyo udhaifu wako na uvivu wako wa kushindwa kutekeleza yale usije ukakufanya utamani sheria au kanuni za ufalme zianze kubadilishwa kwa ajili yako. Omba Mungu akuwezeshe uweze kushika kanuni za ufalme na uzitende, nawe utaufurahia ufalme katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Neno la Bwana linatuambia mambo moja hapa. Aishikaye amri hataona neno, hatajua neno baya. Inamaanisha mtu anayeshika amri kamwe hatajipata katika mabaya. Amen, amen. Mtu anayejua kushika amri hawezi kamwe kujipata ndani ya mabaya. Na kinachosababisha mtu asijipate ndani ya mabaya ni kwa sababu anayejua amri hatendi mabaya, na anapokosa kutenda mabaya hajipati pabaya. Amen, amen. Anayejipata pabaya hujipata pabaya kwa kutenda mabaya, na kinachomfanya mtu atende mabaya yanayomfanya kujipata pabaya ni kwa sababu ya kutokuzishika amri ambazo ndizo kanuni za ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukitaka usijipate pabaya siku iwayo yote, usije ukajipata jela, usije ukajipata pagonjwa, usije ukajipata tahabuni, jitahidi uombe Mungu akusaidie uweze kushika amri, utaokoka na mabaya na ubaya hautakufikia. Amen, amen. Nasema hivi, moyo wa mwenye hekima hujua wakati na hukumu. Kujua wakati na hukumu katika tafsiri kwa lugha nyingine tofauti kama vile Kifaransa na Kiingereza ni kujua majira na njia za kuendea. Amen, amen. Wakati na njia za kuendea au regle, rules. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliye na hekima, moyo wenye hekima huwa unajua wakati na nini na njia. Nataka uwe makini sana, kwa sababu hapa ndio kuna neno. Hatuendi mbali sana, lakini tutazungukia hapa. Amen, amen. Mstari wa 5 unasema nini? Wa 4, sorry, wa sita unasema hivi: kwa maana kwa kila shauri kuna wakati na hukumu. Unaelewa hivyo? Kwa maana kwa kila jambo, au niseme kwa lugha ambayo itaeleweka vizuri, kila jambo lina wakati wake. Kwa hiyo mtu aliye na hekima hujua ya kwamba kila jambo lina wakati wake. Na ukishajua kila jambo lina wakati wake, Unapaswa pia ujue ya kwamba hata wakati wa lile jambo litakapofika, lazima nijue njia ya kuendea ili kulifikia lile jambo. Amen, amen. Yaani wakati wa jambo hupo, lakini pia njia ya kuiendea ile ufikie lile jambo, njia hiyo pia ipo. Lakini hiyo njia huwa ipo na inajulikana kwa mtu aliye na nini? Na hekima. Na mtu aliye na hekima ni yule ambaye anashika sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule ambaye anashika amri. Kushika amri kuna kupatia hekima inayokufanya ujue wakati na njia ya kuendea kwa kufanya kila jambo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana linasema hivi: taabu ya mwanadamu ni nyingi chini ya jua, au taabu aliyo nayo mwanadamu iliyo kubwa inatokana kwa sababu ya mambo ya kesho, mambo yanayokuja. Amen, amen. Mambo yajayo ndiyo yanayomtaabisha mwanadamu. Kama leo unakosa amani, unakosa furaha, hauna furaha, hauna tabasamu usoni mwako, sio kwa sababu ya leo. Kinachokutaabisha, kinachokukosesha amani ni kwa sababu ya kesho. Maana mpaka sasa haujui kesho kutakuwaje, haujui kesho utaamkaje, haujui kesho utafanya nini, haujui mipango uliyo nayo juu ya kesho iwapo itafanya nini, itafanikiwa. Kwa hiyo kinachokusumbua sio juu ya leo, ni juu ya kesho. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kinachomsumbua mwanadamu sio leo, maana leo tayari tuko. Amen, amen. Kile ambacho umepata leo umekula. Kama ulikunywa kachai kastrungi, umeshakunywa tayari, angalau umeshikilia shikilia jamu tumboni mwako. Amen, amen. Lakini sasa wasiwasi ulio nayo na mashaka ulio nayo na uoga ulio nao sio tena kwa ajili ya leo, kwa sababu nikikuona hata kama hujapata chakula leo, una uhakika ya kwamba vile ulivyo na hizo nguvu jioni utaifika. Lakini hata ukifika jioni, je, utakuwa na nguvu za kufika mpaka kesho? Kwa hiyo wasiwasi ulio nayo na mashaka mengi yanayokupata sio kwa ajili ya leo, ni kwa sababu ya kesho. Na kinachosababisha mwanadamu hutaabikia ya kesho ni kwa sababu hajui kesho ikoje, imebeba nini, na hana mtu wa kumwambia ya kesho yako hivi na hivi. Hichi ndicho kinachotuhangaisha hapa chini ya jua. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mtu ambaye angelikuwa na uwezo wa kujua kesho jinsi ilivyo, kama kuna mtu ambaye angelikuwa na uwezo wa kujua faida iliyo kesho, najua ya kwamba kila mmoja wetu angerelax, kila mmoja angekaa kitini aweke mguu juu ya mwingine, kwa sababu hana mashaka, hana wasiwasi, hana uoga kwa ajili ya kesho. Lakini kwa sababu kesho ya kila mwanadamu huwa ni giza mbele zake, tunaishi na mashaka. Ndiyo maana watu wanafanya bidii, tunatafuta kwa bidii, tunatumia nguvu nyingi, mpaka mwisho wa siku tunafanya mabaya ili angalau tuweze kuifanya kesho yetu iwe nzuri. Lakini mpaka sasa, pamoja na bidii yako, pamoja na juhudi zako, haujui results itakayotokana na nguvu na bidii unazozifanya. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata kama umetumia energy nyingi, hata moyo wako bado haujafanya nini? Haujaridhika, bado unaona haujafanya vya kutosha. Unatamani ufanye zaidi, kwa sababu haujui labda kesho itahitaji zaidi ya kile ambacho umeshapangia. Haleluya. Je, ni vizuri kwa mwanadamu kuendelea kujisumbua sana kwa ajili ya kesho? Kwa sababu ikiwa tunatabika sana kwa ajili ya kesho, tunatenda dhambi nyingi, si kwa sababu ya leo. Tunatenda dhambi kwa sababu ya kesho. Leo tumekosana na Mungu ni kwa sababu ya kesho. Leo watu wanaiba kwa sababu ya kesho. Leo watu wanazini kwa sababu ya kesho. Amen, amen. Leo watu wanaiba, leo kuna watu wanaua mahali kwa sababu tu ya kesho. Maana kama ingelikuwa leo tu angesema wacha tumalizane nayo, imeshafika, imeshafika, acha iwe. Lakini kwa sababu ya kesho na uoga wa kutokujua kesho ikoje, mtu anaweza kufika hata hatua ya kufanya nini?
Ya kuua. Amen, amen. Watu wanaenda kwa waganga si kwa sababu ya leo, ni kwa sababu ya kesho. Watu wanaenda Freemason, Illuminati kwa sababu ya kesho, sio kwa sababu ya leo. Fungua katika kitabu cha Mathayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Furahi tu, ni neno nzuri litakusaidia. Hili ni neno la Yesu, linakujaga kufanya vitu vizuri ndani ya maisha yetu. Amen, amen. Na ujue Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu ya ulimi hutoka kwa Mungu. Ukiandaa moyo wako vizuri utapokea vizuri tu. Haleluya. Mathayo mtakatifu sura yake ya 6 mstari wa 34. Matthew chapter 6 verse 34. Kifika pale sema amen, tusome kwa pamoja. Nami ninasoma katika jina la Yesu. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. This is the word of God. Na haya ni mafundisho ya Yesu Kristo aliye hai. Si mtume, si nabii, lakini ni Yesu Kristo aliye Mungu wa kweli na wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema msisumbukie ya kesho. Mtakula nini? Mtakunywa nini? Miili yenu mnaisumbukia, tutavaa nini? Asema msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajishughulikia yenyewe. Amen, amen. Kumbe kesho, kila kesho huwa inajisumbukia yenyewe, huwa inajishughulikia yenyewe. Kwa hiyo juhudi zako za leo hazitafanya kesho yako iwe vizuri. Kinachofanya kesho iwe vizuri ni principles za kingdom zimeifanya kesho ijue jinsi ya kujishughulikia yenyewe. Amen, amen. Ndio maana tangu ulianza kusumbukia kesho zako, mambo hayajawahi kufika exactly kulingana na jinsi ulivyokuwa umeyapangia, kwa sababu kesho inashughulikaka sawasawa na principles za nini? Za ufalme, jinsi zimekwisha kupangwa kwa ajili yako, jinsi zimekwisha kupangwa kwa ajili ya kazi yako, jinsi zimekwisha kupangwa kwa ajili ya hatima yako. Hivyo ndivyo ambavyo Bwana atakuja kuvitimiza katika maisha yako. Una jambo moja tu ambalo unapaswa kushughulikia kila siku itwapo leo, ni uhakikishe ya kwamba kila siku unashika amri, kwa sababu ukishika amri hautajipata pabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bidii ulio nayo weka zaidi na uongeze sana kwa kuzishika amri na sheria, kwa sababu katika hiyo hautapatwa na mabaya, maana hautatenda mabaya. Kinachosababisha watu wanatenda mabaya ni kwa sababu ya kutokushika amri, na kinachosababisha wengi wanavunja amri ni kwa sababu ya uoga wa kesho. Achana na kesho. Kesho siyo yako, kesho ni ya Bwana. Haleluya. Kesho siyo yako, kesho ni ya nani? Ni ya Mungu. Mwachie Mungu kesho, atakushughulikia. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ondoa mashaka na wasiwasi, utatenda dhambi bure, utajipata pabaya bure. Leo kuna watu kwa sababu ya kesho walioishughulikia wamejikuta wako jela. Amen, amen. Kwa sababu ya kuogopa kesho itakuwaje, kesho lazima nifanye hivi, mwisho wa siku akaua mtu na leo yuko jela. Kwa sababu ya tamaa na bidii ya kutaka kushughulikia kesho, mpaka sasa makaburi ya Lang'ata wengi wameyajaza, ni watu wanaojibidiisha sana kwa ajili ya nini? Ya kesho. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku ninawaambia wana wa Mungu mahali hapa, kuna mambo ambayo Mungu amekuwezesha kuyafanya, yale utayafanya tu kwa sababu ule uwezo Bwana ameshakupatia. Lakini yapo mambo hata ufanye nini hautayaweza, yako katika uweza wa Mungu peke yake. Na yanapokushinda yale ambayo hupashi kuyafanya, mwambie Bwana, haya yamenishinda na nimeamini ya kwamba ni kwa sababu sio ya kwangu, haya ni ya kwako, nimekuachia, fanya yaliyo mapenzi yako. Amen, amen. Tatizo la watu, ingelikuwa ya watu ningeona kawaida, lakini sometime huwa ninahuzunika wakati tatizo ile limekuwa paka na kwa Wakristo. Tuna force vitu Mkristo anataka kuforce mambo. Unataka hata kitu ambacho kiko juu ya uwezo wako ukifanye. Acha kushindana na principle, kanuni za ufalme hautaweza kushindana nazo, zitakumaliza. Amen, amen. Hii dunia ni mzee ya ajabu. Dunia ni zee la miaka mingi. Wengi walikuja wamepita, wameiacha dunia hapa hapa. Tumekuja, tutapita, tutaiacha hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana kupigana na maisha ya dunia ni kana kwamba unashindana na dunia. Unashindana nayo, uende nayo wapi? Babu zako hawakushindana nayo, na waliojaribu hili wamaliza, hata wewe inaweza ikakumaliza. Kwa hiyo fanya yaliyo kadri ya uwezo wako, yaliyo juu ya uwezo wako mwachie nani? Mwachie Mungu atayafanya. Amen, amen. Usiwe mtu wa tabia kwamba nisipofanya, nisipoweza wataona mimi niko failure. Hapana, kuna mambo mengine sisi ni failure. Lazima uwe failure katika mambo mengine ili Mungu ajitukuze kupitia yale. Ukiweza yote Mungu atafanya nini? Mengine lazima ili uite msaada kutoka kwa Mungu. Bwana, nimelemewa, nahitaji msaada. Alafu aintervene na kupatia ushindi bila kustruggle. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifanye vitu vingi na ukiangalia umeanza kuzoofika, umezeeka kabla ya miaka yako, eh? Kwa sababu unataka kufanya vitu vilivyo juu ya uwezo wako. Sasa kama hivyo ndivyo itupasavyo, nini faida ya wokovu? Nini faida ya kumpokea Yesu ndani ya maisha yetu? Kama mambo yote lazima tung'ang'ane nayo, kama mambo yote lazima yatukule mili mpaka yani tunakuwa kizazi hiki ni cha ajabu. Ni kizazi cha watu wana ugonjwa wa moyo na 30 years, 25 years, mtu ana ugonjwa wa moyo, unamuuliza uliutoa wapi? Hata madaktari huwa wanachanganyikiwa na situation zingine ambazo wanakutana nazo kwa maisha ya vijana. Anaangalia kijana, anaona ukubwa wa ugonjwa, anasema hili gonjwa labda lingelikuwa la baba wa baba yake na baba yake, lakini yeye ndio amelifanya nini? Amelibeba. Kijana ana pressure ya maisha kwa viwango vya hali ya juu. Mungu akusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatosha kwa siku maovu yake. Amen, amen. Acha ya leo tuyamalize leo. Yaani kuna watu wanavuka siku na dhambi za jana. Amen, amen. Yaani kuna watu wamevuka siku hii na dhambi za nini? Za jana. Kwa sababu ya kusumbukia leo. Jana. Tukianza kuulizana ni wangapi mpaka sasa hivi mumevuka vile mlivyokuwa mumeota kwamba ndivyo itakavyokuwa. Vile mlivyoamka jana mkafanya juhudi, ni wangapi mpaka leo mumeona matokeo yako vile vile? Mumejaza account leo. Amen, amen. Promotion imepatikana kwa kazi leo. Kila jambo lina wakati wake na njia ya kuendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kitu ambacho ninataka tukielewe hapa vizuri na tukikazie ni kusema hivi, ili usije ukajipata pabaya kesho, avoid mabaya leo. Amen, amen. Yaani ukitaka kesho uwe huru, usiwe jela, acha wizi leo. Haleluya. Kama kesho unataka ujipate raia, usiwe inda, leo usiibe. Kama unataka kesho tuvuke nawe ukiwa mzima wa afya yote, leo acha uasherati. Amen, amen. Kwa sababu ugonjwa tutakao kukuta nao kesho ni matokeo ya dhambi ya leo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka usalama wako kesho, leo yako uishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Amen, amen. Ukitaka ndoa nzuri kesho, leo acha zinaa. Leo kataa nini? Zinaa. Kwa sababu zinaa yako ya leo ndiyo shida utakayokumbana nayo ndani ya ndoa kesho.
Amen, amen. Kama unataka uendelee kuishi vizuri leo, achana na waganga. Nyumba za waganga uzipe kisogo leo, kwa sababu neno la Bwana liko wazi ya kwamba auaye kwa panga atauawa kwa panga, apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Kwa hiyo kila unachokipanda leo ndiyo mavuno yako ya lini? Ya kesho. So kama unataka kesho uwe na amani, avoid the trouble today. Amen, amen. Kama kesho unataka uwe na amani, anza kutafuta kuwa na amani na watu wote leo, sio kesho. Kama unangoja kesho ndio uanze kutafuta amani na watu, then hiyo hiyo kesho utegemee kwamba utakutanana na vurugu. Amen, amen. Lakini kama ungetamani kesho iwe ya amani, itafute amani leo. Amen, amen. Leo usiibe, leo usizini, leo usitamani, leo acha ushirikina, leo usisengenye, leo. Hivyo ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Tatizo ni kwamba tuna watu ambao wanaishi ma don't care leo, lakini wanatamani kesho ikuwe salama kwao. You must care today ili ukuwe salama kesho. Amen, amen. Hapana kuishi kama mjinga leo. Ukitaka kesho uwe vizuri, hekima uanze kuitumia leo. Spidi ya maisha lazima tufanye nini? Tupunguze. Kama unataka kesho tukukute na kichwa chote, epukana na wanaume wa mitandao leo. Leo usipoepukana nao, kesho na wewe utakatwa kichwa. Amen, amen. Ninakwambieni ukweli, sio matokeo ya ile siku. Yale uliyoyaona siku ile ni matokeo ya mambo aliyokuwa ameyapanga before that day. Amen, amen. Mungu amepanga usiku, watu wao wanapumzika, mchana tufanye kazi. Watu wamekataa usiku, hawataki kulala. Wanakesha usiku kucha, wako kwenye mitandao. Wanachotafuta hakuna cha maana. Mwisho wa siku shetani anaanza kukuadvise, tafuta mwanaume, tafuta mwanamke. Mwisho wa siku unakwenda kukutanana na mtu ambaye siye. Kanuni za ufalme ni kwamba usiku watu walale usingizi. Amen, amen. Na kwa sababu ya kukataa kanuni za ufalme, leo hata ndani ya kanisa tuna struggle ili uhubiri neno na lipenye ndani ya mioyo ya watu ni shida, kwa sababu watu wamechoka, maana wamekesha usiku kucha kwenye mitandao. Ndio maana ibada ya masaa mawili inaanza kuwa kama ya masaa 8 kwa Wakristo. Hawalali, hawapumziki. Maana saa ya ibada ndio wanatamani sasa wafanye nini? Wapumzike. Ni kana kwamba hata wakitoka hapa wataenda kupumzika, kumbe bado wataenda kufikia kwa TV na kwa maTikTok. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni za ufalme, ukitaka afya njema, pumzika. Amen, amen. Pumzika. Sio unakuta mtu kijana mdogo macho yameshakuwa mekundu, utafikiria ni mchawi kwa sababu haulalaki. Mtu akikuangalia ni kama mlevi, kulewa ulewi, lakini una macho yanaonyesha dhambi dhambi kwa sababu hautaki kushika kanuni za ufalme. Wakati mwingine pumzika. Mungu hajakosea aliposema tuwe tunafanya nini? Tunalala. Na wengi kwa sababu ya kukosa kupumzika wanakufa kabla ya wakati. Haya, rest, kupumzika ni kitu kizuri sana kwa afya ya mwanadamu. Na ni kwa sababu sio madaktari, ni Mungu ndiye alifanya hivi. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho ukitaka tukutane na wewe uzeeni, avoid pombe leo. Amen. Kama unataka kesho tukukute na viungo vyote ambavyo vimeenea, achana na pombe leo. Si ni kweli? Alafu Biblia inasema nini? Walevi hawataingia katika ufalme wa nani? Wa Mungu.
Nani mwenye mguno? Mwenye macho mekundu? Aliaye ole? Apigaye yowe? Mwenye jeraha zisizo na sababu? Nani mwenye ugomvi? Una uhakika kwa sifa hizo kesho tutakukuta ukiwa na viungo vyote. Ukikutanana na mbabe kukuliko si hata kungoa sehemu ya viungo. Amen, amen. Lakini ni this generation tuna watu ambaye anapanga kukuwa na future nzuri chameni, lakini akiingia kwa pombe unafikiria ameambiwa brewery zitafungwa leo leo, kwa hiyo tumalizane tu nayo hapa. Amen, amen. Kama unataka kesho tusikukute umelala na dada zako, umelala na kazini zako, achana na bangi. Amen, amen. Achana na nini? Na bangi. Unajua kuna vitu ambavyo wanadamu tunajaribu kufanya ubabe kwavyo, lakini maandiko yanasema hakuna jipya chini ya jua. Amen, amen. Haya mambo yote mnayaona haya yameshafanyika. Labda unafikiria shisha ni ya leo. Shisha sio ya leo. Wameiweka kwa mashini ya leo, lakini material ni ya zamani za kale sana. Ndio maana reaction yake kwa mwili wa mtu ni sawasawa na yale ya kale. Wajapochukua pombe waiweke ndani ya chupa, waifunike vizuri, matokeo yake ni kukaa uchi mbele za watoto kama Nuhu. Hivyo tu. Hata waibadilishe rangi, waweke, wanaitoa isikuwe white, wanaweka karangi kekundu. Mpendwa, utalala na watoto wako kama vile Lutu alivyolala na binti zake. Kwa hiyo matokeo mabaya kwa pombe hayajaanza leo. Yeyote anayeweza kuwa na matokeo mazuri ya pombe ni yule asiyeinywa, lakini kila anayeionja utajipata tu utamisbehave kwa njia moja au nyingine. Yaani kuna mahali itakuingiza kwa kona ambayo hautajuta maisha yako. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kesho hautaki kuwa singomaza, acha uasherati leo. Ili uavoid kujikuta huko singomaza, achana kuwa mpango wa kando leo. Kwa sababu ukishakuwa mpango wa kando leo, utakuwa mzazi wa kando kesho. Amen, amen. Mimi sina issue, bora tu ananiprovidea, bora tu ata take full responsibility ya mtoto. Ulishaona mtu ambaye anaweza kuchukua full responsibility anaanza na pregnancy? Eh? A responsible man anaweza anza kwanza kuimpregnate kwanza ndio akuje achukue full responsibility. Mwenye ana uwezo wa kuchukua full responsibility ataanza na kuchumbia, alafu anaweka mahari, anaoa. Huyo ndio responsible man. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye amehepa hatua zingine, una uhakika kwa mtoto atakuwa full responsible? Hata majukumu mengine atakuwa anahepa, kwa sababu aliepa mengine ambayo ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme mambo ya muhimu, sababu huu ni mwaka ambao tunatarajia mambo mazuri, lakini lazima tuwe very careful, kwa sababu kuna wakati ambapo usipomakinika utajikuta katika mambo kama na haya. Ni vizuri ujue kwamba ufalme wa Mungu una principles zake, una kanuni zake. Hakuna jinsi kitu kizuri cha Mungu kitapatikana kwa njia ya uchafu. Hakipo. Kama ni ndoa unatarajia, ni ndoa itakuwa ndoa. Ndoa haiwezi anza na uzinzi, hiyo sio ndoa. Amen, amen. Huo ni uzinzi tu. Ndoa yoyote mahali popote ilianza na mahari. Amen, amen. So ukitaka ndoa ambayo itaanza na mahari, kimbia lodging. Natembelea tembelea lodging, unaenda kutafuta nini kule? We ni mhudumu huko. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Nyinyi ndio taifa la kesho, si ndio mnasemaga viongozi wa kesho? Safi sana. Napenda vizuri kwa sababu tunaongea vizuri. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mazuri yanaanzaga tu vizuri. Hata unajua tatizo tumebadilisha mambo. Tunafikiria kuanza na makubwa ndio kuanza vizuri. Mambo mazuri ni yale ambayo yanaanza kwa kanuni za ufalme. Haijalishi ulianza na kidogo au na kingi, as long ulianza sawasawa na amri za Mungu, umeanza vizuri. So unaweza kuanza na vingi lakini umeanza vibaya. Na mtu mwingine anaweza kuanza bila kitu lakini ameanza vizuri. Na matokeo yote ya mtu aliyeanza vizuri, hata kama alianza na vichache, ujikuta amekuwa na mengi. Amen, amen. Ndiyo, kwa sababu yeyote aliyeanza vizuri hutembea pamoja na nani? Na Mungu. Na yeyote anayetembea na Mungu hawezi akafeli katika maisha yake. Amen, amen. Usijiulize limetoka wapi. Tusome neno. Nataka uelewe. Hii ndio kazi ya neno la Bwana. Neno linakujaka likusaidie mahali. Tusome katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ya 10. Yohana sura yake ya 10. Kisha tusome kuanzia mstari wake. Sasa nisome parefu, lakini muda unaenda, sio vibaya. Tuanze kusoma kuanzia mstari wake wa 22. John chapter 10 verse 22, ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi huko Yerusalemu kulikuwa sikukuu ya kutabaruku. Ni wakati wa baridi. Naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Sulemani. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuangaisha nafsi zetu? Nisikilize vizuri, narudilia mstari wa 4. Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie wazi wazi. Yesu akajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia, lakini ni nani? Lakini ninyi hamsadiki kwa sababu hammo miongoni mwa kondoo wangu. Kondoo wangu wanisikia, waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wao, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Mimi na Baba yangu tu umoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru. Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nimesema mimi ni mwana wa Mungu? Kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini, lakini nikizitenda, ijapokuwa hamuniamini mimi, jiaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yangu ndiye, Baba yu ndani yangu nami ndani ya Baba. Wakatafuta tena kumkamata, lakini akatoka mkononi mwao. 40 inasema akaenda zake tena ngambo ya Yordani. Nataka sasa uelewe hapa vizuri.
Akaenda zake tena ngambo ya Yordani mpaka mahali pale alipokuwapo Yohana akibatiza hapo kwanza, akakaa huko. Na watu wengi wakamwendea wakasema, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote, lakini yote aliyoyasema Yohana katika habari zake huyu yalikuwa kweli. Nao wengi wakamwamini huko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri. Kila siku nasemaga hivi, neno la Mungu huwa halitoki kinywani mwa Mungu bure bila kutimiza makusudi yake. Mungu anapoleta neno huwa analeta neno kwa sababu, na Mungu huwa haleti neno kwa sababu ya mtu asiyekuwepo. Mungu analeta neno kwa yule aliyepo, yule atakayesikia. Amen, amen. Wewe unayenisikia leo ndio muhusika wa maneno haya. Amen, amen. Kwa hiyo ukiwa makini na ukielewa ya kwamba Bwana huwa haleti neno bila sababu, ukiamini neno la Bwana kwa njia moja au nyingine, litakusaidia, litakufungua akili, litakuelewesha mambo ambayo ulikuwa hauelewi, litakukumbusha mambo ambayo ulikuwa umesahau, litakurudisha katika njia ambayo ulikuwa umekwisha kupotea. Hiyo ndiyo kazi ya neno la Mungu katika maisha ya watumishi wake. Amen, amen. Neno linapokuja ukiwa makini, yawezekana kuna jambo ulilijua ila ulikuwa umesahau, Bwana amekukumbusha. Yawezekana kuna jambo ulilijua lakini haujaliamini, una mashaka nalo. Bwana amekuja ili akukonfamie ya kwamba no, usiwe na mashaka, amini iko hivyo na ufanye vile, utaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana likija, ina maana kuna njia moja ambayo ulitaka kuanza kuendea, lakini Bwana amekuona kwa mbali, amekuonya ili urudi nyuma na uanze kutafuta njia iliyo sahihi uifuate. Hiyo ndiyo kazi ya neno la Mungu ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu walikuwa ni Wayahudi ambao Yesu alifanya mambo mengi kwao. Na maandiko yanasema wakati wote ambao Yesu alikuwa akikuta wamekaa mahali kama makundi, alikuwa anafanya mambo ambayo yalikuwa yanahakikisha ya kwamba ataacha wamegawanyika makundi mawili mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu alikuwa anawashangaza jinsi alivyokuwa anafanya mambo. Walikuwa na misimamo yao, lakini Yesu alikuwa na msimamo wake kama Mungu. Amen, amen. So akija anakuta wao wanaheshimu Sabato. Wanasema siku ya Sabato haitakiwi mtu kufanya jambo lolote. Hautakiwi kufanya kazi iwayo yote. Yesu anakuja anakuta mtu ana mzigo, anamtua ule mzigo. Wao hawajui kuwa ni mzigo kwa sababu hawana uwezo wa kujua mizigo ambayo watu wameibeba ndani ya mioyo yao, wameibeba katika roho zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa, ni afadhali ubebe mzigo wa mahindi, ni afadhali ubebe mzigo wa mchanga, maana ukikuchosha unaweza kuhutupa. Amen, amen. Ukikuchosha unaweza kufanya nini? Kuhutupa. Lakini kuna watu wamebeba mizigo ya kiroho ambayo imewalemea miaka nenda miaka rudi, na hawajui namna gani wanaweza kufanya nini? Kuitupa. Kuna mtu ana ugonjwa ambao umemsumbua, ni kijana lakini sasa anaishi kama mzee, ila hajui namna gani anaweza kuchitua huo mzigo. Lakini huo mzigo ambao yeye anauona kuwa mzito, wako watu ambao hawaoni kuwa mzigo kwa sababu hajabeba nini? Gunia. Kwa hiyo kuna watu wanaona gunia ndio mzigo, lakini Bwana haoni gunia kuwa mzigo. Anaona yale mambo makubwa makubwa ambayo yanakukosesha amani, yanakukosesha raha, yanakukosesha taabu. Anajua huo ndio mzigo ambao unakulemea, na mwisho wa siku unaweza ukakufanya ufe kabla ya wakati wako. Anachoshughulika nacho Kristo ndicho hicho, akupe pumziko litakalosababisha siku moja urithi uzima wa milele. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila wakati alipokuta anakuta mahali Kuna mtu ni kipofu, alizaliwa kipofu, hajawahi kuona tangu tumboni. Mwingine ana miaka zaidi ya 40, mwingine ana miaka zaidi ya 30. Imagine mzigo wa upofu muda wa miaka 30 uko nao. Unatembeaga haujui njia iko wapi, unapapasa papasa, mahali ulipopita kama pameshawekwa nini haujui, unaenda tu ni kwa neema ya Mungu. Moyo wa huyu mtu huwa unabeba nini? Amen, amen. Lakini ikifika siku ya Sabato, wao wanasema Sabato lazima watu wapumuzike. Unapumuzika wewe uliyekuwa unashona, umepumuzika wewe uliyekuwa unakaa kwa kompyuta, lakini yule ambaye ni kipofu mpaka sasa hajapumuzika, kwa sababu hata siku ya Sabato anatembea kwa kupapasa papasa. Amen, amen. Kuna mtu mwingine ana kansa, unamuona tu unasema yuko salama, kwa sababu hajabeba nini? Magunia, hana kuni kichwani, unaona tu yuko salama. Lakini ungelijua hata pale ambapo ameketi kwamba kuna kitu kinachomchoma kinamkosesha amani. Ungelijua hata pale alipokaa amekaa kwa umakini, maana hata wakati mwingine akimove vibaya anaweza kubleed, ungemhurumia. Na Yesu alipokuja alikuja kuyaondoa hayo katika maisha ya watu. Na mimi ninakuombea mchana wa leo, kila ugonjwa unaokusumbua ndani ya mwili wako ukuache katika jina la Yesu Kristo. Watu wana shida, na Yesu alipojua watu wana shida na wala hawana watu wanaowaelewa, aliwaalika yeye mwenyewe kwa mwaliko wake, akasema njoni kwangu, kwa sababu alijua hamtasaidika na hawa watu, hawawaelewi, wanaona ya kwao, wanajaji kulingana na wanayoona, lakini mimi ninayoyaona ambayo hawawezi kuyaona isipokuwa kwa wale ambao ninaweza kuwafunulia wapate kuyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajui una kansa, hawajui una bleed, hawajui una vidonda vya tumbo, hawajui unasumbuliwa na fibroid. Yesu alijua hivyo, ndio akasema njoni kwangu nyote msumbukao na mizigo, nami nitawapa pumzisho. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shida ikawa hiyo. Akifanya hilo, hawaoni anafanya mazuri, hawaoni anatua mizigo ya watu. Siku moja anatembea na wanafunzi wake, wana njaa ya ajabu na ni Sabato. Wakaingia shambani wakakata masuke wakala. Watu wanaanza kumhukumu, unaachaje watumishi wako wanafunzi wanaingia shambani wanaanza kukata masuke na wanakula, na ni siku ya Sabato. Hivi nani aliwaambia kwamba siku ya Sabato watu hawali? Au nani alisema ya kwamba siku ya Sabato mtu anatakiwa afe kwa njaa? Ni pumziko. Mpendwa, unajua mzigo wa njaa? Ulishabeba siku moja mzigo wa njaa. Njaa ni nzuri kama umekusudia kwa sababu ya mafunzo. Njaa ni nzuri kama umetaka kupunguza mwili wako kwa sababu umeelemewa na unene. Kubali njaa. Lakini njaa ambayo haukuipangia, unaanzaka saa 1 asubuhi kufika saa 5 unafikiria umemaliza the whole day haujakula. Unakuta tumbo limekuwa wazi, mara zimefagiliwa, upepo unapita tumboni, mitura iko wazi huko ndani. Alafu mtu ana huo mzigo na ana safari ndefu ambayo inamsubiri ya kwenda kufanya kazi. Unasema wasile kwa sababu ni Sabato, wakae hivyo hivyo. Yesu alijua majukumu wanafunzi wake walikuwa nayo, na walijua safari ngali ndefu, lazima wale ili yaliyo makubwa yaende kufanywa mbele na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila alipofanya kazi alikuwa misinterpreted. Na watu wanasema lakini anafanya kazi za Mungu, kazi anazozifanya ni kubwa, mwenye dhambi hawezi kufanya hivyo. Wengine wanasema hapana, mtu wa Mungu hawezi kuvunja Sabato hivyo. Kumbe kulikuwa na utofauti wa kuvunja Sabato na kuelewa nini maana ya Sabato. Hiyo ndio ilikuwa shida. Sasa wanaona kazi lakini wanamshuku kwa sababu ya ile tabia yao ya kuelewa vibaya neno la Bwana. Wakaanza kumwambia Bwana, utatuchanganya akili hadi lini? Hadi lini utatuchanganya akili? Kama wewe ndiyo Masihi, tuambie waziwazi basi. Tuambie waziwazi.
Yesu akawaambia, nimekwisha kuambia wazi wazi, mimi ndiye, lakini hamuamini. Na nimeenda zaidi. Kando na kuambia, nimefanya mambo makubwa. Kuna kazi ambazo nimezifanya, hata kama maneno yangu yasingekuwa na impact kwenu, basi kazi ninazozifanya sizizungumuze pa nafasi yangu kama sio za baba yangu. Na nimewaambia ya kwamba hizi kazi ndizo kazi za baba yangu, mimi ndiye. Lakini aliposema hivyo tena wakachukua mawe, wanataka kufanya nini? Akawauliza hivi, kwa hizi kazi zote ambazo nimefanya, ni ipi ambayo inasababisha mnaokota mawe? Ni kazi gani ambayo imesababisha mnaokota mawe? Ni ya shetani gani ambayo nimeifanya inayosababisha mnaokota mawe? Wakasema wenyewe, sisi hatuokoti mawe kwa sababu ya kazi, lakini kwa sababu ya makufuru. Wawezaje wewe uliye mwanadamu kujilinganisha na Mungu? Na hicho ndicho kinachosababisha tunachota maji yetu. Akasema, unajua mpaka sasa hamuna uelewa. Katika Torati yenu wenyewe amewaandikia, anasema ninyi ni miungu midogo, tena wana waliye juu. Kama ninyi ndio mnaitwa miungu midogo na wana walio juu, sasa mimi ambaye nilitakaswa niitwe nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kama mimi siwezi kukushauri, wewe utashauri nani? Na kama mimi sina uwezo wa kukushauri, wewe una uwezo wa kushauriana kwa sababu una nini? Wewe ulitoka wapi? Ulishuka kutoka wapi? Amen, amen. Wewe ni nani? Kama sina viwango, wewe ni nani? Wewe ni kama utakuwa mjinga sana, kwa sababu kama wewe ni mwana wa Mungu, una mamlaka yale yote ya kiungu yamewekwa ndani mwako, bado unaona ya kwamba kando yako kuna mtu ambaye hawezi kufanya kazi ambazo wewe kwanza ulitakiwa kuzifanya. Kama yule hawezi, na maana hata wewe uamini kwamba ipo siku na wewe utafanya hizo kazi hata zaidi ya zile anazozifanya. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia sasa Yesu. Biblia ikasema aliona hawatamuelewa, kwa sababu hata aliposema hivyo waliendelea kufanya nini? Kuchukua mawe. Wanataka wamkamate, akaponyoka. Akaenda mahali sasa ambako alijua nitaongea nao kwa lugha ambayo wale waliojaliwa ufalme watafanya nini? Wataelewa. Amen, amen. Waliojaliwa ufalme watafanya nini? Wataelewa. Sikiliza nikwambie, tutahubiri sana, tutasema sana, lakini jehanamu iko na kuna watu wataingia jehanamu. Hata mimi naamini ya kwamba sio wote watakaokoka kwa neno langu. Kuna wale wataenda jehanamu na walisikia neno langu. Kwa sababu kuna wale ambao shetani alishawapupusha nini? Macho, na amewapiga uziwi, hawawezi, hata wakisikia hawataelewa. Amen, amen. Lakini neno la Mungu linapokuja katika maisha yako, linakujaga kwa kusudi moja, likupatie akili ili uelewe yale ambayo ulikuwa uelewi vizuri, likurejeshee ufahamu ili ukumbuke yale uliyokuwa umefanya nini, umeyasahau. Yesu alienda nao Yordani, na walikuwa na tabia. Yesu ni Mungu na alijua nikienda lazima watafanya nini? Watanifuata. Maana hiyo ndio ilikuwa tabia yao. Hata wakikuwa kwenye sikukuu zao, kama Yesu hajakuja, walikuwa wanauliza hajakuja, atakuja lini? Mumeshamuona. Wanaenda wanamtafuta mpaka wanamkuta amejificha mahali, ametulia peke yake. Bwana, tumekutafuta sana, tumekutafuta sana. Kwa hiyo alijua akienda watamfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipomfuata akakaa, hakuzungumza na wao. Lakini walipofika pale Yordani, akili zao zilifanya nini? Zilikumbuka, zilifunguka. Maana walijua eneo lile. Hapa ndipo alipokuwa Yohana Mbatizaji. Hapa ndipo alipobatiza ubatizo wa toba. Lakini wakati wa ubatizo wake kuna maneno aliyoyasema. Walipofika pale akili zao zilizinduliwa, wakaelewa Yohana kuna mambo aliyoyasema. Alisema, mimi sio Kristo, mimi si Masihi, yeye yuko nyuma yangu, na yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu zaidi kuniliko mimi.
Na wala mimi sina uwezo hata wa kushika kiatu chake wala kufunga kamba za viatu vyake. Na yeye atawabatiza kwa Roho na moto, atatenda mambo ya ajabu. Kwa hiyo walipofika pale, akili zao zilifanya nini? Zilifunguliwa. Zilipofunguliwa wakasema, Yohana hakufanya kazi nyingi, lakini yote aliyoyasema kwa habari zake huyu ilikuwa ni kweli. Wakamwamini. Na mimi ninaomba kwa Mungu jioni ya leo, neno la Bwana likufikishe mahali ambapo utaelewa wapi ulipoangukia. Neno la Bwana likufikishe mahali ambapo utaelewa ni wapi ulipojisahau, umepotelea wapi, ulisahau njia wapi, ulikosea wapi, umezubalia wapi, wewe unasinzilia wapi. Amka ewe usinziaye, utoke katika wafu ili Kristo akuangaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Usio wakati wa kudumu katika dhambi. Kesho yako ina depend na leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho yako ina depend na leo. Kwa hiyo leo yako sio ya kudumu dhambini. Kukaa kwako dhambini ni kujiharibia kesho. Future yako ina depend na leo. Future ya watoto wako ina depend na leo. Future ya uzao wako ina depend na matendo yako ya leo. Hapo unapofanya mabaya kwa watu wote, mabaya sehemu zote, unaharibu future ya watoto, unaharibu future ya uzao. Bwana Yesu asifiwe sana. Milima haikutanani, binadamu fanya nini? Kukutanani. Amen, amen. Wanadamu ndio hufanya nini? Ukutanani. Sio kwa sababu tuko Nairobi na wewe uko mpita njia ndio uache umeharibu haribu hapa. Hapana. Kesho haujui ikoje. Kesho inakuwaga na surprise. Amen, amen. Kesho hakuna mtu anayeijua na hakuna mtu aliye na uwezo wa kukujua about your tomorrow. Ndio maana unalazimika uishi sawasawa na amri za Mungu. Unaharibu. Kuna watu wengine wana tabia chafu kwa sababu anajua Nairobi si kwetu, niko mpita njia, anaacha, anaharibu. Anasahau ya kwamba kule unakokwenda ni kwa watu wote, sio kwako. Wale uliowaacha umewaharibia hapa, unaweza kukutana nao wapi? Huko unakokwenda, na watakuwa tena kikwazo katika maisha yako. Leo tengeneza mahusiano mazuri na watu leo, ili kesho uishi vizuri. Mwaga mkate wako baharini, tupa chakula chako baharini, siku moja utakiokota kwa wingi. Tengeneza amani na watu wote. Tafuta sana kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Usipokula wewe, watoto wako watakula. Yonathani hakula mema aliyomfanyia Daudi, lakini Mefibosheti alikula. Bwana Yesu asifiwe sana. Mefibosheti alifanya nini? Alikula, lakini hakuhusika kumtendea Daudi hata jambo moja jema, ila Yonathani babaye alifanya. Amen, amen. Maana nimeuliza vijana, hivi mnajua nyinyi ndio wazazi wa kesho? Mnajua nyinyi ndio wazazi wa kesho? Na unajua ya kwamba wenda kesho hata kama utakufa, unaweza kujikuta Marekani na mtoto wako akawa Kisumu. Ni nani atamsaidia mtoto wako? Sio kwa sababu uko kijana ndio uharibu mambo kila wakati, kila sehemu. Ukienda hapa unaharibu, unaenda kule unaharibu, unaenda kule unabomoa. Sikiliza, kila kitu kina wakati wake. Kuna wakati ujana utaisha, utakuwa mtu mzima. Lakini mambo ya ujana yanaweza yakakufata hata katika uzeeni. Ndiyo maana katika umri mdogo fanya mema, ishi vizuri na watu, shika amri za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Una kakazi leo, sawa, we thank God for you, ni vizuri sana. Build relationship nzuri kwa hiyo kazi. Bwana amekupatia opportunity ya kutengeneza kesho yako. Amen, amen. Tumekutana na wewe leo, tumia hii nafasi, fanya urafiki na mimi, kesho nitakufaa. Amen, amen. Huwezi kujua, wapo watu tuko nao hapa ni bomu, zitaripuka mahali kule na utasikia matunda mazuri kwenye wanaenda. Usione mtu jinsi alivyo leo ukamdharau. Kesho ya mtu iko katika mikono ya nani? Ya Mungu. Kuna watu duni hapa lakini ni matajiri wa kesho. Hawa ndio watakao kuajiria watoto, Hao ndio watakao kusomeshea watoto. Hao ndio watakusaidia hata wewe wakati wa uzee. Wanasema huyu baba alikuwa mama mzuri, kwa sababu kuna kipindi tulikutana nao kwa kakanisa kadogo, lakini alinishauri vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutana na mabinti, wewe mama uliye hapa, dada mkubwa, zungumza na wao maneno ya kuwajenga, acha kudestroy. Kuna wakati utakutanana na mtu ulimudestroy katika umri mkubwa, ako na bitterness, atakuharibu. Amen, amen. Ata revenge. Angalisho, mbegu mbaya inakaa ndani ya maisha ya mtu. Kuna watu mpaka saizi wanaishi wanajua kama niko hivi ni kwa sababu ya mtu fulani. Siku atakutanana na yule mtu atafanya kitu kibaya. Kwa hiyo usije ukajipata kwenye situation. Huko tuendako patengenezee mazingira leo. Ita mtoto hata kama sio wako. Ana tabia mbaya ni sawa. Tabia mbaya lazima ziwe ili sisi tulioitwa na Mungu tuzitengeneze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani watu wote wakiwa wanatengemana tuna kazi gani? Tuliitiwa nini? Tuliitwa juu ya tabia mbaya ambazo ziko ndani ya watu wengine ili tuzikemee, tuwashauri, tuziombee, wafunguliwe, wawe watu wazuri. Amen, amen. Ita mtoto wa mwenzako, mshauri, acha hivyo, usifanye hivyo. Ona mzazi wako anakuhitaji. Ukifanya hivyo unasumbua moyo. Babako atapatwa na hata attack. Sio vizuri. Msaidie. Jenga, jenga mtoto. Sio unafiki mtoto ni mbaya, wewe ndio unazidi kuharibu kabisa. Hey, mtoto wa fulani, hey, mtoto wa fulani, ai ai ai, fulani aliomba na hajatereka. Imagine fulani mtoto hiyo haisaidii. Amen, amen. Huyu ni mtu akiongoka leo, siku moja anaweza akakufaa, atakumbuka kazi uliyoifanya ndani ya maisha yake. Ndio maana Yesu anafika kwa Zakayo, ambayo watu wa Yeriko wote walikuwa wanamkataa. Walimchukia kwa sababu ni mbaya. Lakini hawakujua ndani ya mabaya mnaweza mkatokea mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema katika mzoga wa simba Samsoni alitoa asali ndani. Amen, amen. Ndani ya mzoga wa simba mnaweza mkatokea nini? Asali. Angalisho sana. Ama sio hivyo? Jambo jema linaweza likatokea. Ni kutengeneza tu. Hakuna haja ya kuharibu. Kuna faida tu ya kufanya nini? Ya kutengeneza. Na hiyo ndio kazi Bwana aliyotuitia. Nashukuru Mungu kwa sababu ninaongea na kanisa, watu ambao waliitwa kufanya mataifa kuwa wanafunzi, na kufanya mataifa wanafunzi ni kutengeneza walioharibika. Amen, amen. Kutengeneza waliofanya nini? Walioharibika. Hiyo ndio kazi ya kanisa. Kazi ya kanisa sio kuharibu. Kama unaharibika tunatengeneza. Unless ukuwe sasa umbwa mwitu ambaye umevaa vazi la kondoo. Hiyo nayo inakuwa ni vigumu kusaidika. Wanaosaidika ni kondoo walioanguka ndani ya mashimo ya matope, tunawatoa, tunawaosha, wanakaa. Lakini umbwa mwitu wana tabia mbaya, wao hawataki kutengemana, wamejificha kwa kusudi la kurarua. Hiyo ndio ubaya. Bwana ameingia katika mji wa Yeriko, amekutanana na kamtu kafupi, pamoja na kuwa kalikuwa kafupi, lakini kalitaabisha mji mzima wa Yeriko. Na watu wakakachukia, wasijue ya kwamba haka kajamaa kanaweza kuwa kamtu kafaida katika ile taifa lao. Lakini Yesu kwa sababu ana uwezo wa kuona mbali, alicheza kama yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliingia anamwambia Zakayo, shuka, leo nitakula na wewe nyumbani mwako. Akaingia ndani ya nyumba ya Zakayo. Watu wa Yeriko anasema huyu ni mtu gani mtakatifu? Mbona anajifanya alafu anaingia kwa mtu mwenye damu? Yawezekanaje? Yesu anawaambia hata huyu ni mwana wa Ibrahimu, naye anahitaji wokovu. Amen, amen. Na alipoingia kwa Zakayo, maandiko anasema nini? Kitendo cha yeye tu kuingia kwa Zakayo, Zakayo alisema, Bwana, kuanzia leo nusu ya mali yangu nitawagawia masikini. Amen. Nani alijua kama Zakayo angesaidia masikini? Walijua tu yeye ni mtoza ushuru, tena mzulumati na anayechukua vitu vya watu kwa hila. Na hiyo hiyo siku akasema, na ikiwa nilinyang'anya mtu mali zake kwa hila, nitamrejeshea mara ngapi? Mara 4. Kuchukia hakungerejesha vitu vyao, lakini upendo ambao Kristo alionyesha ulirejesha vitu vyao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka sasa unanichukilia nini nikikuuliza? Sauliza jirani yako anakuchukilia nini?
Muulize. Muulize kwanza, jirani yako anakuchukia. Muulize, unanichukilia nini? Amen. Chuki inakusaidia nini? Haleluya. Na kuna watu wanajificha, Yesu alisema nawapenda wanaonipenda, kwa hiyo mimi asiye wewe acha. Wewe ulikuwa unampenda Yesu kabla uokoke? Ulimpendaga Yesu wewe? Lakini yeye alikupenda kwanza akatoa uhai wake kwa ajili yako. Leo unajifanya unampenda Mungu, asingekupenda usingempenda. Amen, amen. Mara ngapi tulikuwa na wewe kwa bana, ukiambiwa twende kanisani unasema kanisa la nini wewe? Niache pombe, ujui vile pombe ni tamu, ati Yesu, Yesu ana nini? Lakini leo tunasema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Shangilia Yesu. Haleluya. Simama kwa miguu yako twende nyumbani.